Katika PM Sports News hii leo, Yanga yapania kulipa kisasi kwa Rivers United katika robo fainali kombe la shirikisho. Tanzania yaikumbusha CAF kuwafikiria katika wenyeji wa kombe la AFCON 2027 kwa ushirikiano wa Kenya na Uganda. Na kimataifa, winga wa Liverpool Luis Diaz kurejea Aprili 17 uwanjani baada ya majeruhi ya muda mrefu kumkosesha katika kikosi hicho cha Anfield. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi, mwanamichezo wako, na tulia basi nikupeleke katika sehemu mbalimbali za kimichezo kwa habari ambazo zimetokea kutwa nzima ya hii leo. Na tukianza na taarifa yetu ya kwanza hapa nyumbani, ambapo klabu ya Yanga imesema italipiza kisasi cha kutolewa katika hatua ya awali na Rivers United katika msimu uliopita, ambapo hivi sasa wamepangiwa tena wa Nigeria hao katika robo fainali itakayopigwa kati ya Aprili 23 mwaka huu, ambapo katika mchezo huo Yanga itaanzia ugenini na kisha itakuja kumaliza katika mechi ya nyumbani, ambapo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ALLY Kamwe amesema baada ya timu hiyo kupangiwa na Rivers United, na ndio maana wao wamefurahi, si kwamba wanachukulia Rivers timu nyepesi, ila wanakumbuka kisasi ambacho waliweza kufanyiwa kule Nigeria kwa kuletewa magumashi mengi sana, ikiwamo kusingiziwa yale matatizo ya corona kwa wachezaji wao kama saba hivi katika mechi hiyo, ambapo Yanga ilipoteza mechi zote mbili za nyumbani na ugenini. ALLY Kamwe anasema kisasi kiko pale pale na Rivers United watakiona cha mtema kuni watakapokuja katika mechi ya hapa, na pengine hata kwao wanaweza wakafanyia maajabu zaidi. Na ALLY Kamwe.
Maana yake ni kwamba tumeimarika zaidi kutokea pale. Kwa hii mechi kidonda chake bado hakijapona. Mashabiki wa Young Africans kwa asilimia kubwa walikuwa wanaiombea sana hii mechi ije. Na walikuwa wanaiombea sio kwa sababu Rivers ni wabovu. Walikuwa wanaiombea kwa sababu ni mechi ambayo wao watakwenda kutibu jeraha lao.
Ndio.
Ni mechi ambayo wanaamini tumeimarika zaidi. Twende tukalipize kisasi.
Ndio.
Lakini ukiachana na mashabiki, wachezaji wenyewe, jana mmesikia hapo wakihojiwa baadhi. Wachezaji wenyewe. Hii ni mechi ambayo wao wanaona kwamba inatusaidia kurudisha heshima yetu kwa mashabiki. Hatuwezi kupoteza mechi mbili tukatolewa kwenye mashindano na mtu mmoja. Wanajua kuna maana tuliteleza mechi ya kwanza, tunakuja kwenye mechi ya pili. Ndio maana wachezaji pia na wakasema alhamdulillah.
Namna hiyo ALLY Kamwe akiwa anatamba zaidi. Yanga alimaliza katika kombe la shirikisho katika hatua makundi wakiwa kileleni mwa msimamo, lakini pia nafasi ya pili ikichukuliwa na Monastir ya kule Tunisia. Hivyo Yanga anakwenda katika mechi hiyo akiwa kama timu tishio na Rivers United anakwenda kama underdog, si kama miaka nyuma ambayo ilizoeleka. Yanga anamaliza katika makundi akiwa underdog. Tukiachana na hilo, tugeukie katika taarifa nyingine ambapo naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA amekutana na katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF Veron Mosengo Omba katika mkutano uliofanyika katika jiji la Durban nchini Afrika ya Kusini. Mheshimiwa Mwinjuma ambaye yupo Afrika Kusini katika mashindano ya shule ya Afrika akiwasindikiza wawakilishi wa Tanzania timu ya wasichana ya Fountain Gate amezungumza na katibu mkuu huyo ambapo ameishauri CAF kuangalia namna itakavyoiwezesha Tanzania kwa kushirikiana na Kenya na Uganda kuandaa mashindano ya AFCON kwa mwaka 2027 kwa pamoja, ambapo pia amezungumza mambo mbalimbali na katibu mkuu huyo yakiwamo ya maendeleo ya mpira wa miguu barani Afrika. Tukitoka huko tugeukie katika soka la wanawake ambapo kikosi cha timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars kimeondoka nchini hii leo kuelekea kule nchini Algeria katika michezo ya kirafiki. Kikosi hicho kimeondoka na jumla ya wachezaji 21 huku kikijumuisha baadhi ya wachezaji wanaokiputa hapa nyumbani pamoja na soka la kimataifa, ambapo baadhi ya wachezaji wa ndani ambao wameambatana na kikosi hicho ni pamoja na Fatma Isa kutoka Simba na Irene Kisesa akitokea Yanga Princess, ilhali pia wachezaji wengine wa nje ni Opa Clement anayekiputa katika klabu ya Besiktas nchini Uturuki na Enekia Kasonga ambaye anacheza kule Morocco katika klabu ya Usfaz. Kumbuka pia Twiga Stars ni moja ya timu ambazo zimekuwa tishio kwa hivi sasa katika ukanda wa Afrika Mashariki katika soka la wanawake, lakini kwa kipindi fulani pia Walikuwa tishio katika soka la Afrika kabla kidogo ya kudondoka. Nafikiri timu itakuwa ikijipanga zaidi kwa ajili ya michuano mikubwa ya Afrika na mechi hizo za kimataifa za kirafiki kule Algeria zitakuwa ni moja kukinoa kikosi hicho kwa ajili ya mashindano mbalimbali ya Afrika pamoja na dunia. Tukielekea katika taarifa zingine ambapo tumehitimisha kwa hapa nyumbani, twende katika taarifa za kimataifa, mtazamaji wa PM Sports News, moja kwa moja katika klabu ya Liverpool ambapo winga wa Liverpool Luis Diaz atarejea dimbani katika mechi dhidi ya Leeds katika uwanja wa Elland Road tarehe 17 ya April baada ya kupata majeruhi ya muda mrefu ambapo hivi sasa amepona, amesema kocha wa timu hiyo Jurgen Klopp. Diaz mwenye umri wa miaka 26 amekuwa nje tangu Oktoba kutokana na tatizo la goti. Mchezaji wa kimataifa wa Colombia ameanza mazoezi kamili, lakini kuna uwezekano akawekwa benchi katika mechi ya Jumapili dhidi ya vinara wa ligi kuu ya EPL klabu ya Arsenal ili kumweka katika ile tahadhari asije akaumia kutokana na ugumu wa mechi hiyo. Kwa maana hiyo pia taarifa njema kwa mashabiki wa Liverpool ni kurejea kwa Thiago Alcantara ambaye pia kuwepo kwa muda mrefu, atarejea kuwepo dhidi ya viongozi hao wa ligi kuu ya Uingereza klabu ya Arsenal. Alcantara atakuwepo siku ya Jumapili katika mchezo huo ambapo amekuwa nje kwa takriban miezi miwili kutokana na kuumwa matatizo ya nyonga. Kwa hiyo Alcantara atarejea katika eneo la kiungo cha ukabaji, lakini pia eneo la kuwa creative pale uwanjani, yani pasi wakati mwingine zinatengenezwa kutoka kwa Thiago Alcantara. Kwa hiyo ni taarifa njema sana kwa Liverpool ambao kwa hivi sasa wanachemea katika ligi kuu ya soka kule nchini Uingereza. Tuelekee kule Uholanzi ambapo mechi za soka za Uholanzi zinaweza zikahairishwa endapo tu wachezaji na waamuzi wataendelea kurushiwa vitu kutoka jukwaani kwa mashabiki watukutu, shirikisho hilo limesema. Kiungo wa kati wa Ajax Davy Klaassen aligongwa kichwani na fataki wakati wa timu yake iliposhinda bao 2-1 katika nusu fainali ya kombe la Uholanzi dhidi ya Feyenoord siku ya Jumatano. Mechi hiyo ilisimamishwa kwa takribani dakika 30 ambapo baadaye polisi walisema kuna mtu mmoja alikuwa amekamatwa baada ya tukio hilo. KNVB ilisema imechoshwa na aina hii ya tabia, huku pia likitaja tukio hilo kuwa la kuchukiza. Shirikisho la soka la Uholanzi lilisema kwamba waamuzi watamaliza mechi mara moja ikiwa kutakuwa na marudio zaidi ya matukio hayo ya utukutu kwa mashabiki. Tugeukie katika mchezo wa mpira kikapu NBA kule Marekani ambapo Miami Heat iliwashinda Philadelphia 76ers na kuweka matumaini ama azma yao ya kufuzu katika mechi za mchujo ya michuano ya NBA, ambapo Heat ilipanda kwa pointi 10 katika robo ya kwanza na kukaa mbele kwa muda huo wote ikishinda vikapu 129 kwa 101, huku Jimmy Butler na Tyler Herro wakifunga pointi 24 kila mmoja. 76ers ambao ni watatu katika ile ukanda wa mashariki tayari wamepata nafasi yao ya mchujo kucheza michezo ya playoff. Na tuhitimishe katika cricket ambapo matumaini ya Ireland kupata ushindi wa kwanza katika mashindano ya One of Test yalimalizwa na Bangladesh, huku wenyeji wakifungasha ama wakifunga ushindi wa wiketi 7 katika siku ya 4 ya mashindano hayo ya the One Day of Test. Ireland walianza tena kwa wiketi 286 kwa 8 baada ya pambano siku ya tatu, lakini wakaongeza mikimbio mingine 6 katika uongozi wao wa zile wicket 131 kabla ya kutolewa nje huko Mirpur, ambapo the Tigers waliteleza hadi wicket 42 kwa 2 katika kutafuta zile wicket 138, ambapo alikuwa ni Mushfiqur Rahim aliongoza timu yake kwa ushindi wa haraka alipofunga zile wicket 51. Ni kipigo cha 4 kwa Ireland kutoka kwa majaribio hayo manne tangu 2018 katika mchezo huu hapa wa cricket, ambapo pia hapa Tanzania tuna timu nzuri tu za cricket za vijana pamoja na timu kubwa za taifa. Kwa hiyo ni mchezo ambao hata nyumbani pia unapendwa ingawa haujapewa sana wigo mkubwa. Na mtazamaji wa PMTV, katika cricket ndio inahitimisha katika zile taifa zetu za PM Sports News, na video yetu ya leo hii hapa.
Bwana, kipa alianza kushangilia kabla pigo la penalty, yani baada ya pigo la penalty kipa alianza kushangilia na kama ulivyoona hivyo, kumbe mpira ulikuwa bado haujaingia wavuni, umeingia wavuni, ikawa penalty, jamaa amepata na yeye akawa mwenye hasara. Nikwambie tu utaendelea kupata video hizi za vichekesho hapa hapa katika PM Sports News, na tunakuwa tukikuburudisha, lakini pia unavunjika na mbavu. Matukio kama haya yapo katika michezo na katika jamii yetu kwa ujumla. Usikose pia kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la PMTV TZ, kule Insta, TikTok pamoja na Twitter unatupata kwa jina hilo la PMTV TZ. Usikose pia kusubscribe hapa hapa katika channel yetu ya PMTV Tanzania. Mimi naitwa Jumaidi, mwana michezo wako, na kutakia uendelee kutazama vipindi vyetu vya burudani pamoja na michezo, ambapo tunakuwa tunakupa zile breaking news nyingi tu na mambo mengi ya kimichezo. Nikutakie siku njema. Bye bye.